Zamani mtoto anakuwa na kuogopa, aanzie wapi? Lakini sasa hivi kwanza utasikia tu, uko wapi wewe, unatupita juu kwa juu kama hutujui. Kitoto kidogo tunakwambia mitindo yote anaijua. Famasiani. Na ndio maana sasa hivi hata wasichana wa kazi unatakiwa uwe nao makini. Mtu unakuwa na wasiwasi, anaenda kuchukua msichana wa kazi anakuwa na wasiwasi na wewe mkeo. Ah, angalia baba nani usijue kapita naye, maana unaona kama kachangamka sana. Na mtoto anakuambia kabisa, wewe pressure yako nini? Nani atajua? Kiambia wewe mdogo, kwani nakubeba mgongoni? Wewe unaweza kasema wewe mtoto labda kaja na usafiri wake, kama ana Land Cruiser amepaki nje, basi ana bodaboda. Sasa utanibebea wapi? Anajua yeye, wewe na mimi hatujui. Famasiani. Zamani mtoto unakuta mpaka miaka 20 hajajua lolote, lakini sasa hivi fundi anakuambia kabisa, Samia wewe unahisi wewe mimi hiyo siiwezi hiyo. Hiyo mbona mimi napiga hiyo? Uliza. Kuna mwenzio na nini nilimtaka kumtoa nyongo mimi. Akikutajia jina unasema kabisa, ha, mzee Bakari Ayubu. Wewe ulienda naye sawa yule? Mwenzako mpaka katema ubongo, hata kutema ubongo yule. Mtoto anakuhakikishia. Famasiani. Wewe mtu mzima kwa matukio ya mtoto mdogo wewe uingii. Sasa hivi mtoto wa zamani sio mtoto wa sasa hivi. Mtoto wa zamani muoga. Mtoto wa sasa hivi anakuambia tuogope nini? Kwani shingapi? Unaweza kusema hii shingapi? Unaweza kusema labda anatafuta kuku auze kuku. Vitu hivyo. Hatari. Sasa wewe umekaa unaleta uzembe uzembe wako kufanya hivi, tizamia kisemvule, oh mimi sitaki. Tizamia huku, oh mimi sitaki. Tizamia basi huku kwa Biti Mseremu, oh mimi sitaki. Tizamia basi kwa mzee Ayubu huku, ah mimi sitaki. Sasa ukimkuta mtoto mdogo huyo anakwambia hiyo mimi natizama hiyo na hapo kama vipi niangalie kwanza ukuta umejengwa huu. Mtoto kaukandamiza mguu kwenye ukuta. Anakwambia kaa kati hapa. Wewe mtu mzima unajifanya umechoka. Umechoka. Unaambiwa piga kazi lakini bakiza nguvu za ziada. Wewe unaleta uzembe katika matukio muhimu. Kwenye uwanja wa vita unaleta uzembe, unategea. Utapigwa risasi ya kichwa. Ndio unabaki, oh mimi nilikoswa koswa risasi, kwa hiyo risasi imenichanganya. Watu washachukua namba, watu washachukua nchi. Yeah, tatizo silaha. Tatizo silaha uzitumii, unaleta uvivu, unataka kubaki nazo store. Unataka uwashe moto. Mtu mpaka anajiuliza, huu moto mbona kauwasha sana huyu? Vipi? Mbona tuna wasiwasi? Mbona kama kaingia Cuba? Wewe ukija unarusha bomu du. Watu tizamia Ikulu. Bu. Ukitizamia huku bu. Yaani una habari. Unakaa unaambiwa tizamia nani hutaki? Tizamia huku. Angalia rada inasoma wapi? Angalia rada inasoma wapi? Wewe unaleta ubishi. Wewe wakuleta ubishi. Sasa watoto wadogo tu uwanja wa vita wanafanya matukio. Unamkuta mtoto kageukia huku. Mtoto kakoki silaha, anakuambia vipi tunaendelea na vita au tunatulia? Bwana mimi nimechoka kidogo na hii vita, hapo mzika kidogo. Kwenye nane nane nataka nane nane uniamshe hapa. Usinisumbue. Usione kama nimekudhulumu hela yako. Mimi mwanajeshi kukodiwa. Sasa wewe ukiambiwa bwana yeye mama nani, tizamia huku basi. Ah, mimi sitaki haya mambo, sitaki bwana. Kuchunguliana chunguliana. Vita unaogopa kuchunguliwa vita? Eh? Vita unaoga hapo. Vita unatakiwa uoge hapo. Eh? Na wewe umekuja vitani unachagua mavazi. Muda mwingine gwanda zinatakiwa uziweke pembeni kwa ajili ya kujilinda wewe, ili usionekane mwanajeshi unatokea wapi. Gwanda zote unaziweka sehemu kwenye msumari huko. Unatakiwa uwashe moto sasa. Wewe unaleta uvivu. Baadaye wewe unamlaumu mganga. Wewe mganga, mimi dawa zako sizielewi. Vipi mjashinda vita? Ah, vita imechanga, nchi imechukuliwa na watu wengine. Kumbe wewe mzembe na unapotea wapi? Unashindwa kujua ufanye nini. Madamu umeingia kwenye uwanja wa vita, jitoe, jivishe bomu. Imekuja samba soti, piga samba soti. Imekuja sijui mshazali, luka na mshazali. Na kitambaa hicho cho kimoja kiweza kubadilisha mitindo. Inakushinda, wanakushinda watoto wadogo. Wewe akushinda rehema. Wewe akushinda rehema. Kwenye uwanja wa vita anapambana kishenzi. Akushinda Rukaia wewe. Kwenye uwanja wa vita anapambana mtoto mdogo tu, lakini ukimshirikisha kwenye vita anakuambia tunapiga mabomu, tunatizamia wapi? Tunatizamia Ikulu. Piga bomu. Tunatizamia wapi? Tunatizamia huko. Piga bomu. Mwisho wa siku ushindi unabaki nyumbani. Wewe unaenda kwenye uwanja wa vita unaona aibu kutizamia huko. Eh? Jitoe mwanga. Muda mwingine vita zinahitaji akili, zinahitaji kujitoa akili. Na hasa vita ile. We vita ya mtu be.
Kila mmoja aoneshe uwanja wake, kila mmoja aoneshe ubabe. Wewe unaenda unakaa unaita uzembe bwana. Vita nataka uzembe. Komaa. Na unapokomaa ndo maana yake ndo ushindi wa vita. Wewe tena mguu unaniuma. Usinyanyue mguu unauma. Tuko vitani. Kadiri unavyopambana na vita nyingi, maanake ndo unakuwa mzoefu. Eh? Wewe utapiga risasi upande mmoja, tumelala chini, tumekuluu. Unatakiwa upige risasi umesimama juu, umepiga risasi umechuchumaa, umepiga risasi umekuluu, umepiga risasi uko juu ya mti. Mara umekuja kama unataka kudondokea, unadondoka na bunduki yako, nkanja. Unadondokea bunduki. Ndio wewe mwanajeshi. We mtindo mmoja tu wa kupiga risasi, maadamu umetega kwenye kona, basi ndo kona hiyo hiyo. Eh? Huyo jenerali atakuwa anamzuka kweli wa kusema kwamba huyo askari kweli huyu. Unatakiwa uwe kamanda. Sasa usiseme sija kushirikisha, usiseme sija kustua. Vita nyingi mnafeli kutokana na uzembe. Unachagua. Eh? Unakwama wapi? Eh? Watoto wadogo wanashinda vita. Unakuta tu kanchukua yule. Ile sehemu kaiteka fulani. Mashambulizi gani? Mwa mtoto mdogo achukue nchi yako. Kumbe wewe mkubwa unaita ule umemba ule. Mimi nishazoea vita. Vita haizoeleki. Changamka na vita. Changamka na vita. Onesha kwamba wewe uko vipi. Gwanda zote ziweke pembeni pale. Mwambie sasa tunaingia kwenye vita. Washa moto ni washe moto. Alafu namdai risasi mbili umepiga. Naomba risasi tano kwa leo. Sitaki risasi mbili. Unauwasha moto tu. Acho, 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 acho. Unamkuta mtu tena, hii vita mbona imeanza kupigwa mashariki? Hujakaa sawa, umepiga risasi moja ambayo weka juu mguu. Kaa kati hapo. Unasemaje hapo? Anatoka mtu.